Na baba.
Aliniambia unahubiringi kwa kanisa.
Yes.
Aliniambia unahubiri kwa kanisa, unakwanga pasta, kuna pasta mkubwa kama yuko unaachiwa unahubiri. Kumbe we ni pasta mwizi.
Hiyo hiyo ni kweli, lakini
Esther ni nani? Esther yuko wapi?
Huyo hapana, mambo ya SAUDI ARABIA mimi tumekataa. Huyo alinitumia pesa yangu nikanunua ng'ombe hapa hivi na niangalia maziwa tunakunywa na bibi yangu. So hiyo maneno unataka kuniambia sio ananitafuta. Acha atafute CID.
Mambo vipi? Rada ni gani? Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Loyalty test tunafanya kupiga simu. Niko na demo yako SAUDI ARABIA. Sasa hii watu wako Gulf. Wanataka tuwasaidie. Kama unataka pia nikufanyie, namba yangu iko hapo chini 0704 315 459. Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida. Kuna channel nyingine mpya inaitwa Johncena Silver Entertainment. Entertainment ni ENT hivyo. Search Johncena Silver Entertainment, you subscribe. Ama Kido Media, kama unaitafuta studio ya kufanya music, Kido Records na kupea offer ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Offer inaendelea. Sasa niko na mtu anaitwa nani? Boy, huu ukiona nimefanya video leo test ya kuweka video, mtu ameniruhusu nifanye video. Kama sijaweka video, kama unataka ufanyiwe bila video private, we have to keep the privacy. Tunakufanyia bila kurecord video. Namba ya simu iko hapo, wewe tupigie WhatsApp me na kufanyia. Ni Makori, hey Silver, niko na boyfriend anaitwa Makori from Kisii. Naomba unisaidie tafadhali. Akaniruhusu nifanye. Sasa faster faster bila kuwaste muda nampigia Makori. Makori. Makori.
Eh, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Yes, wairire.
Hello.
Ng'aki ogoteba bwairire ng'ogokwana.
Ongea Kiswahili na kidogo waki tafadhali.
Oh, yes. Unasemaje? Ni nani naongea na yeye?
Unaongea na Johncena Silver.
Yes, ng'aki nikusaidie vipi brother? Nikusaidiaje? Nikusaidiaje?
Naongea na Makori.
Ng'aki ngogokonya, eh?
Naongea na Makori.
Yes, ni Makori anaongea, ni Makori anaongea. Yes, ni mimi.
Oh, ni wewe una.
Na yes, ni mimi, yes.
Sasa
Yeah.
ni wewe ni pastor, nasikia umeongea Bwana Yesu asifiwe.
Ni Mungu, Mungu lazima asifiwe. Kwani wewe John, uendi kanisani? Mungu lazima asifiwe.
Eh, amina. Mungu mkuu, Mungu ni mkuu.
Eh. Mm.
Na
Si lazima uwe pastor ndo uweze kusifu Mungu. Hiyo hapana, hiyo iwezekani hiyo.
ndio kweli. Kweli.
Mm. Yes, una nikusaidiaje ndugu yangu?
Sasa niko mimi, kuna mtu ameniambia nikupigie, tuko naye hapa ameniambia nikupigie simu.
Yes. Mm.
Amesema wewe ni boyfriend wake, mnapanga kuoana.
Nani huyo anasema hivyo?
Husband to be. Sijui kama unaelewa Kiingereza.
Ni nani huyo anakuambia hiyo maneno?
Unaongea Kiingereza, unaelewa Kiingereza?
Kiingereza najua, lakini ni nani huyo anakuambia hiyo maneno? Na niko na my wife hapa. Eh?
Umeoa?
Mimi I have my husband, my husband here. Anaitwa Clemencia Nyaboke. Hiyo mambo nakuja kuleta hapa sijui boyfriend sijui nini. Please, please leave me alone. Hiyo mambo mnataka mimi niachane please. Yes. Mm.
You have your husband there.
Yeah, I have my husband here. Anaitwa Clemencia Nyaboke. My husband.
Nyaboke si ni jina ya msichana.
Alafu
Na mbona unasema, na mbona unamuita husband?
Clemencia Nyaboke, yeah? Vile utasema tu Kizungu unajua pia vile Nasema yani yeye ni bibi yangu hapa vile nasema.
Yeye ni pipi yako.
Yeye ni my bibi, yeye ni bibi yangu.
Yes, kweli kabisa. Sasa unajua na huyu sasa unajua.
Mimi nimeoa, mimi ni mtu mkubwa ndugu yangu. Mimi si mtoto.
Na nikuulize hivi, maana mke wako anakusikia hapo?
Niulize. Ametoka kidogo lakini anakuja.
Anakucha.
Anakuja. Anakuja sahi.
Anakucha. Yes. Na kuna mtu ameniambia hapa, yes, una mwingine kabisa before unajua ni utaje.
Mimi mambo ya usherati sitaki kabisa, mimi sina mwingine. Mimi ni Clemencia Nyaboke, yeye ndo bibi yangu.
Utaki mambo na usherati hapana.
Usherati hapana, sitaki kabisa. Hiyo ni mambo ya shetani. Hiyo tumekataa.
Amina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa Nazareti.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe na asifiwe sana.
Na usisahau kusema Yesu wa Nazareti.
Yote lakini Mungu ni yule yule. Mungu ni yule yule. Si unajua wewe pia Mungu ni yule yule.
Na nikuulize hivi sasa bro, usijui nikuite bro ama nikuite,
Yes. Niulize, haina shida, haina shida.
niko na mmoja aliniambia nikupigie simu, tumesimama na yeye hapa. Hebu gesi ni nani?
Nani huyo? Ni nani huyo?
Gesi ni nani? Hapa Keroka. Wewe uko Kisii sehemu gani?
Mimi niko Kisii, mahali panaitwa Bobaracho.
Bobaracho.
Bobaracho maate Roche.
Ndio.
Roche ime. Kwa mto, karibu na mto, karibu na mto.
Ndio inaitwa kwa Roche.
Ya Bobaracho.
Sasa na mwingine sasa Kisii, mwingine yuko Kisii. Ex wako kama ni ex wako hivi yote tu.
Mi hiyo mambo unless uniambie ni nani huyo. Mimi hiyo mambo unaniambia ma ex na bibi yangu anakuja, hiyo haitakuwa mzuri.
Bibi yako anakuja.
Ni wewe useme ni nani huyo.
Kwa hivyo saizi wewe umeoa kabisa, mnaishi na mke wako nyumbani.
Mimi nimeoa, I'm married. I have children. Yaani mimi niko sawa. Unanisikia kijana? So hiyo mambo unajaribu kuleta, sijui unasema sijui nani, sijui nani anaitwa sijui hivi, akiyo nisamee tafadhali.
Yes sir.
So mimi nimeoa, I have children. Hiyo mambo unataka kuniambia sijui nini nini, hiyo ni ujinga unaniambia. Toa ujinga hapa kijana yangu. Mimi sitaki ujinga. Sawa sawa? Mi hiyo that's nonsense of higher order.
Haya oda.
Hiyo hapana. Hiyo hapana, sitaki kusikia hiyo maneno.
Na nikuulize hivi. Haja tu maana aliniambia ni ukishindwa kutaja ni mtaje, ni wengine wapendangi kutaja majina, ila huyu ameniambia ni mtaje.
Mtaje nijue ni nani huyo anataka kuniharibia ndoa yangu.
Unajua ha?
Nani huyo?
Mwingine tu, mwingine mwenye hayuko Kenya. Esther.
Twakule. Mkeke gose. Era bono. Huyo aye. Huyo naye anataka nini, mambo gani na tulimalizana na yeye?
Ni Esther. Esther ni nani? Esther yuko wapi?
Huyo hapana, mambo ya SAUDI ARABIA mimi tumekataa. Huyo alinitumia pesa yangu nikanunua ng'ombe hapa hivi na niangalia maziwa tunakunywa na bibi yangu. So hiyo maneno unataka kuniambia sio ananitafuta. Acha atafute CID. Mimi hiyo maneno yake sitaki.
Alikutumia pesa ukanunua ng'ombe. Alikutumia pesa ukanunua ng'ombe, mnakunywa maziwa na bibi yako.
Pesa alinitumia sikatai.
Eh?
Lakini kama anataka kuniharibia ndoa yangu, atoe ujinga.
Eh.
Hiyo ni ujinga mkubwa sana anataka kuniletea kwa ndoa yangu. So mimi natakwambia kijana yangu, ambia huyo Esther pesa alituma, nilinunua ng'ombe lakini hajui, nilimwambia nilitumia mambo mengine. Lakini kitu iko, ng'ombe iko hapa na mimi na maziwa tunakunywa na bibi yangu Clemencia Nyaboke hapa kwangu. So hiyo mambo yake, hiyo kesi yake tulifunga kitambo sana. Mimi hiyo ndoa yangu ndo naangalia kwa sasa.
Lakini mbona unamchezea huyu msichana wenyewe? Unajua na struggle kutafuta pesa.
Sasa unajua hata mimi nilimwambia yeye tukianza hii maneno sio anataka Sijui kufanya sijui mambo gani. Mimi nilimwambia nimeoa, akaamua akasema hana shida, lakini ile hali nimeona huku kwangu sitaweza kuruhusu mambo ya nje iharibu ndoa yangu. So kama ni yeye, hiyo pesa naweza amua nimrudishie, lakini siwezi kwa sababu sina hiyo pesa. Sasa hiyo pesa alinipea, nilinunua ng'ombe na maziwa tunakunywa na familia yangu hapa hapa Kisii, na ni asante kwake.
Alikupea pesa? Asante kwake.
Asante, asante kubwa sana kwake.
Kwa hivyo mwanzo ulikuwa unampenda.
Na mapenzi isa, mapenzi nao isa, mapenzi eh.
Mmewahi ona?
Lakini nilikuwa nampenda, lakini hiyo ilikuwa kitambo sana.
Kwa hivyo wakati alikuwa Kenya mlikuwa mnajuana na yeye.
Sikatai, tulikuwa tunajuana na yeye, lakini kwa sasa mimi niko na familia yangu na sitaki kitu chochote, neno lolote liharibie ndoa yangu isiendelee. Hiyo ilikuwa mambo ya kitambo. So kama yako kwa utambo, utambo umeisha.
Lakini unajua inauma, inauma sana. Mtu akikutumia pesa alafu unamwacha.
Ndo nakwambia ndugu yangu, nakuelewa. Namwambie kama mko na yeye hapo, pole sana, si kwa kupenda, lakini sasa unajua ni hali ya maisha ilifikia hapo. So mimi mwambie asante kwa pesa aliyotuma, lakini mapenzi hapana. Nimekataa, lakini pole sana kwake pamoja.
So kwa hivyo amesikia, amesikia.
Pole sana kama ako hapo, mwambie nimemsalimia, lakini pesa aliyotuma ni ng'ombe nilinunua, tunakunywa na maziwa na familia yangu na my bibi yangu Clemencia Nyaboke.
Mimi siko na yeye hapa, nilikuwa nimekudanganya niko naye. Ni ile tu ujue na rekodi hii video, ameniruhusu ni rekodi na niweke kwa YouTube, TikTok na post, status, WhatsApp, Facebook.
Wewe fanya mambo yako, mimi sitaki kujua vile umenipigia, sikuwa najua wewe ni nani, lakini vile umenielezea nimekuelewa. Kwa hivyo wewe mwambie kama anasikia ama asikia ama atasikia kitu iliyoko. Mimi niko na familia yangu naipenda, na hiyo mapenzi yake ilikuwa ya kitambo, imeisha. Saa hii tugange ya chai. Umenielewa ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa, tutaganga ya chayo basi.
Tugange ya chai manake mimi haki hiyo ilikuwa kitambo, na mambo ya SAUDI ARABIA na kumbali, tutapatana wapi? Tutapatana wapi?
Na mbona mna chat chat naye WhatsApp?
WhatsApp ni mambo ingine, lakini ikaa ilikuwa ni mtego ndo niharibie maisha familia yangu. Mi nasema no with capital.
Na
Yes.
basi inafaa umpigie saizi umwambie asikusumbue uko na asikuharibie ndoa.
Nitampigia vile umenielezea, nitampigia manake nayo kutanganya mtu si vizuri. Nilifanya makosa na nisamee kama utamwambia.
Na aliniambia unahubiringi kwa kanisa.
Na yes.
Aliniambia unahubiri kwa kanisa, unakwanga pastor, kuna pastor mkubwa kama yuko unaachiwa unahubiri. Kumbe we ni pastor mwizi.
Hiyo ni kweli, lakini ya ni kweli mimi napenda Yesu na Yesu ni mwokozi wangu kwa maisha.
Kwa hivyo umekubali wewe ni mwizi ni pastor mwizi.
Ya, si pasta mwizi. Na kinachokisema ni kwamba pesa alituma kwa moyo wake, sikumuibia, ni yeye aliamua kunisaidia.
Eh. Mm. Oh, hukumuitisha,
Nilifanya nini?
hukumuitisha pesa. Ni yeye alikutumia tu.
Yes, sasa kama aliamua kunitumia kwa moyo wake, mbona nikataa hiyo pesa? Na vile uchumi, wewe mwenyewe unajua uchumi vile ni ngumu hapa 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 tuliko.
Pesa ngapi?
Ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa kama 30,000 hivi.
30,000 ukanunua ng'ombe.
Nilinunua ng'ombe hapo hivyo Friesian.
Freshian.
Friesian.
Washirika wa kanisa wanakuja kukunywa chai nyumbani.
Hiyo ni mambo yangu personal, na kama hiyo ni mambo yangu personal, hiyo hufai kuniuliza.
Mm.
Maziwa kama nawapea nawapea.
Hiyo haiwezi kukuhusu.
Basi muombe msamaha na uombe Mungu msamaha, umekula pesa wenyewe.
Nitaomba Mungu msamaha, lakini mimi kitu nilichojua ni kwamba pesa alinipea kwa moyo wake.
Oh, huko umemkatia, lakini unamuitanga babe WhatsApp.
Ndugu yangu, acha nikwambie, kama umepanga kuniharibia ndoa yangu, Bwana Yesu akushinde. Hiyo ndio nachokukwambia sasa hivi. Kwa hivyo mnako wa ya kijana.
Eh?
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 Nasema, ngoja, nasema hivi.
Ongea Kiswahili ya.
Kama unataka kuniharibia ndoa yangu, ushindwe. Kama alituma pesa, alituma akijua mimi niko na familia yangu. Sasa unataka kuniharibia ndoa yangu kwa kusema eti namuita sijui baby, sijui baby.
Na wewe ni pastor.
Baby hapana.
Lakini ni sawa, Mungu ndiye anajua na Mungu atakuadhibu.
Hawezi niadhibu kama sikumlipia pesa. Si alinitumia kwa moyo wake. Mimi aliyoko Saudi Arabia anajua kuna nani.
Baka mapasta mmerudia mnaibia wasichana wa Saudi Arabia. Mapasta.
Wacha wewe kijana, mambo unasema wewe, wacha bwana. Usilete ujinga hapa. Hiyo unasema hiyo ni maneno yako umejiwekea kwa mdomo. Mimi sijasema hivyo. Unataka kusema.
Ni sawa basi, wewe endelea kukunywa maziwa na mke wako na ng'ombe yenye umenunuliwa na msichana wa Saudi Arabia.
Haina shida, haina shida. Kama alituma, alituma kwa moyo wake, na mimi tunakunywa maziwa na my husband here tulioko Kisii. Na asante kwa muda wako, mwambie mimi yaliyopita tugange yajayo.
Asante, nashukuru. Amina. Mungu akubariki na kuadhibu kama uko na makosa.
Wewe wacha maneno yako. Asante, lakini hiyo maneno yako mimi usiniletee.
Okay.
Asante.
Asante pia. Asante kwa muda wako, nashukuru.
Sawa, sawa.
Haya.
Sawa, siku njema.
Haya, siku njema pia.